Mlango uliokuja kubainisha wingi wa njia za kufanya kheri. Njia za kufanya kheri ni nyingi mno, kwa maana kwa kuwa njia za kheri ni nyingi, imma unaweza ukaifanya zote, na imma unaweza ukafanya nyingi, na imma unaweza kufanya biqadari istitaa, kwa kadiri ya uwezo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametuambia kwamba ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum, ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum, yale ambayo nimekuamrisheni yafanyeni kwa vile mnavyoweza kutokana na uwezo wenu. Na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala vile mnavyoweza. Kwa hiyo, kwa kuwa njia za kufanya kheri ni nyingi, mtu hatakuwa na udhuru kusema kwamba labda njia ingekuwa ni moja akasema kwamba hii njia ilinishinda. Abadan. Ukishindwa njia hii utaweza njia nyingine, ukishindwa njia nyingine utaweza njia nyingine, wa hakadha. Na zote hizi njia tuqarribu al-abda ila Allah azza wa jalla, njia zote hizi zinamkurubisha mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kheri yoyote ile, jambo lolote lile la kheri katika mambo ya ibadat na katika mambo yote ambayo aniyapenda Allah tabaraka wa taala na kuyaridhia, utakapokuwa umefanya jambo katika hilo, basi Allah subhanahu wa ta'ala analifahamu na atakulipa kwa jambo hilo. Anasema Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wama taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Wama taf'alu min khairin, na jambo lolote lile mnalolifanya katika khairi, fa inna Allaha bihi alim, tambueni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala analifahamu. Wama taf'alu min khairin, kwamba jambo lolote mtakalolifanya katika khairi, fa inna Allaha bihi alim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo analifahamu na atakulipeni. Waqala ta'ala, wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, na jambo lolote dogo au kubwa mtakalolifanya Allah subhanahu wa ta'ala analijua. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah, yoyote yule atakayefanya jambo lolote la kheri, hata kama likawa ni dogo kama mdudu chungu, ikawa ni dogo kama vile sisimizi, mdudu chungu, au ni dogo kama kitu ambacho hakiwezi kuonekana isipokuwa kwa mwanga, basi Allah subhanahu wa ta'ala dogo na kubwa vyote anaviona, vyote anaviona, na Allah atakulipeni. Man amila salihan falinafsihi, yoyote yule atakayefanya jambo jema ni kwa ajili ya nafsi yake. Ukifanya jambo lolote ambalo ni jema, ukaswali, ukafunga, ukahiji, ukatoa zaka, ukaamrisha mema, ukakataza maovu, tumeelewana ya mashaikh, ayuha al-afadhil, jambo lolote lile la kheri, ukawafanyia wema wazazi wawili, maneno yalikuwa mazuri ukayasema, ukawasuluhisha waliogombana, ukafanya uadilifu, ukaondoa maudhi njiani, uchafu, Jambo lolote lile la khairi utakalolifanya, lolote lile, basi Allah atakulipa, na ni kwa ajili ya nafsi yako, ni kwa ajili ya nafsi yako. Na hata kusoma, sawa unasoma masomo ya dini, sawa unasoma masomo ya dini ukayasoma mukhlisan lillahi azza wa jalla, ukayasoma hali ya kuwa unamtakasia Allah dini, litakuna shaykhan au ustadhan au imama masjidin, ili uwe shekhe au ustadhi, au ukasoma ili uwe imamu wa msikiti, ukasoma ili uwe qadhi au mufti, kwa lengo la kuwasaidia Waislamu, basi ni kwa ajili ya nafsi yako na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Ukasoma masomo ya mazingira, ukasoma masomo ya mazingira, ukasoma udaktari, uinjinia, wama ila dhalika, katika masomo haya ya mazingira ya ufundi, yote hayo kwa ujumla ambayo jamii unayoishi sawa sawa, iwe ni jamii ya Waislamu au jamii ya Waislamu na makafiri, makafiri wasiokuwa na uadui na Waislamu ambao wanaishi nao kwa amani, ukasoma kwa lengo la kuisaidia jamii yako ukiwa ni mukhlisan lillahi azza wa jalla, kwamba dini ya Allah isonge mbele, uisaidie jamii, uisaidie nafsi yako, basi ni kwa ajili ya nafsi yako na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Zote hizi ni turukul khair, zote hizi ni turukul khair, zote ni njia za khair, ni njia za khair. Kwa jambo lolote ambalo ni la khairi utakalolifanya, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa.